Kero yangu mie yuko kwenye kujenga barabara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilipokuja jengwa barabara, nasema tulivamiwa wananchi wa Shehia Majenzi. Kwa nini niseme tulivamiwa? Kulikuja jenga barabara, sisi hatujakuwa habari kwa waliokuwa jenga barabara, tukaja kuta karapila yavunja, tujavunja visiki, yavunja migomba bila habari yoyote. Mimi nafsi yangu nilitafuta Sheha Majenzi, kamwambia Sheha ndio nini ile fanyikayo? Akaniambia kuna nini? Nikamwambia kwa haribu vitu kwa jengwa njia. Akanambia ngoja tuwatafute watu wa ardhi. Katika kuwatafuta watu wa ardhi, sheha akamwambia andikani majina, maana hawajaandika wao, sijui akitupiga danadana ile, andikani majina. Nafsi yangu mie nikafuatana na jumbe moja sheha, tukaenda andika majina yote, kisha karatasi tukampa sheha. Lakini hatimaye mpaka njia watu wanahama, hakuna lolote linalotokea. Sasa hizo ukija ukiwaambia tufanye tathmini, utafanya nini na kushafuja vitu vya watu? Moja. Lakini mbili, kuna majumba yaliyoathirika. Majumba yaliyoathirika katika Shehia ya Majenzi ni mengi sana. Nashangaa Shumba amefanywa tathmini amelipwa, Kiuyu amefanywa tathmini amelipwa. Kuna sehemu nyingine kitu cha kushangaa, kifusi tu watu washafanywa tathmini. Hii Majenzi kuna nini? Ndio kwa sababu hiyo nyumba hizo zimepasuka, nyumba hizo zangia maji, nyumba hizo kuna matatizo mengine, kuna bomba ya maji ukipiga msingi wapasua bomba ya maji. Halafu jingine la mwisho, angalia bomba za maji mheshimiwa. Kwa nini bomba za maji, bomba kubwa sijui ni inchi 10 au ni inchi ngapi, zindani ya viambaza? Je, ikipasuka kuna usalama gani wa wananchi? Basi nataka nishughulikie hilo mheshimiwa, asiye tufanye tathmini kuna nini?
Yametajwa mengi ambao wenzangu wameweza kuyaeleza. Kama nilivyosema, ni wajibu wangu kuingia vichochoro vyote, kuingia shehia zote, kwenda kusikiliza changamoto na changamoto zile tuweze kuzitatua. Kumetajwa changamoto hapa za nyumba ambazo zimeharibika, ambazo hazijafanyiwa tathmini. Lazima tuwatafute wahusika waje katika maeneo ili kuweza kuyafikia maeneo yale ambayo yameathirika. Na ni kweli siku zote lazima tukubali, penye maendeleo lazima kutokezee changamoto. Na mumeona sasa Kaskazini Pemba hakuna sehemu ambayo haijaguswa kwenye miundombinu ya barabara, lakini kila maeneo tunaopita kuna changamoto hizi za nyumba kuharibika, nyumba kuingia maji. Lakini Mheshimiwa Rais kwa moyo wake mmoja, mnatambua mapenzi yake kwamba ameweka mpango ama utaratibu wa kulipwa fidia katika maeneo hayo. Kwa hiyo yale maeneo ambayo yametajwa leo hii ambayo hayajafikiwa katika kufanyiwa tathmini, ofisi ya mkuu wa mkoa ikiongozwa na mimi tutawafika maafisa masuula ili waweze kuja kuangalia zile changamoto na mwisho kuweza kuzitafutia ufumbuzi wake. Dr. Mwinyi oye!